Iko more open kwa upande wetu sisi. Tulikuwa tuna uwezo wa kumaliza matokeo dakika 45 kipindi cha kwanza. Kwa namna ambavyo mwalimu amecheza kwa mfumo wake 4-2-3-1, Steven Desse Mukwala kuwa mchezaji wa mwisho kwenye eneo la box la juu, nyuma yake Jean Charles Ahoua, kushoto na kulia Kibu na Elie Mpanzu. Nafasi ambazo tumemaliza kipindi cha kwanza ni nafasi 5, lakini sisi tumetumia nafasi 2 za kuweza kuscore. Ball possession tulikuwa na asilimia 73, wao walikuwa asilimia 27. Lakini ukiangalia accuracy pass, complete pass zilikuwa pasi 440. Huku pasi ambazo ni incomplete ilikuwa pasi kama 105, unanielewa? Lakini mashuti ambayo yamelenga goli yalikuwa ni mashuti 17. Na sisi ndio timu ambayo tumekimbia kilomita nyingi sana kwenye eneo la uwanja kuliko timu pinzani.
Kipindi cha kwanza
Kipindi cha kwanza Elie Mpanzu Kibisawala amekimbia kilomita 30.4. Unaelewa vizuri? Niseme tu bahati ilikuwa kwetu hasa kwenye first half kuzitumia nafasi. Nafasi ambayo amepata Jean Charles Ahoua, umeona kuitumia vyema, akakosa. Nafasi ambayo tumetengeneza kwa Mpanzu ndio imefungua defense ambayo ilikuwa more intact.
Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye amekuwa akilalamikiwa sana na mashabiki, amekuwa mwepesi sana kuanguka, kupoteza mipira. Kwa upande wako hili unalizungumziaje?
Ni kweli mimi leo pia amekuwa ni mtu ambaye kwanza amekosa nafasi mbili za magoli, lakini pia alikuwa ana delay. Delayment moment zilikuwa ni nyingi sana kwa Jean Charles Ahoua. Timu ipo kwenye mwendo, maana yake kwenye motion, in possession, kwenye transition to attacking. Badala aendane na acceleration ya speed ya mchezo, yeye anafanya delayment moment of which inakuwa ni advantage kwa opponent kutackle the space na kuzuia space, na timu yetu inakuwa haiwezi kupata nafasi ya kuweza kufunga. Hicho ndicho ambacho kinachomkuta Jean Charles Ahoua. Lakini akibadilika vitu vidogo tu vya kisayansi na kiufundi, ni bonge moja ya mchezaji ambaye mimi to me namuita silent killer.
Yebisa bango.
Ni bonge moja ya mchezaji. Kwa hiyo niseme tu leo ndicho ambacho amekosa hicho. Kingine ni lack of concentration tunapokuwa kwenye eneo la mbele la ushambuliaji, hasa la umaliziaji, kukosa tu makini na utulivu. Ukiangalia kwa mfano dakika ya mwisho ambayo tumecheza hapa, Elie Mpanzu ame create uncreated chance kuwa openly created chance kuwa chance ya wazi ambayo mpira akaupeleka kwa Shomari Kapombe. Show me the way Baba S. Amefinya, amekaa press, amejiandaa, akapiga off target. Ilikuwa ni golden chance ambayo sisi tungemaliza game dakika 90 kuliko kwenda kwa nini kwenye matuta.
Yusuf Kagoma ni mtu ambaye kama amekuwa zungumzwi hivi, lakini inawezekana leo ilikuwa ni siku ambayo aliibeba roho ya Simba kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90. Kwa ufupi sana tumzungumzie Yusuf mwana wa Kagoma.
Yusufu Ali Kagoma. Ukienda Google sasa hivi, mkiingia Google mkaandika definition of typical defensive midfielder, Google anakuletea picha ya Yusuf Kagoma.
Wanakuletea
Picha ya Yusuf Kagoma. Ukienda Google ukaandika maana ya kiungo mkabaji, Google anakuletea Yusuf Kagoma. Au ukiandika kwa lugha yako yoyote kuuliza tafasiri ya kiungo mkabaji, Google wenyewe sasa hivi wanakuletea picha ya Yusuf Kagoma. Is a really typical defensive midfielder ambaye ndani ya klabu ya Simba tuna bahati kubwa sana kuwa naye. Leo alikuwa ni disconnector. Ukizungumzia TANESCO kuna wakata umeme, huyu ndio disconnector mwenyewe, mkata umeme. Angalia namna ambavyo alikuwa ametengeneza eneo la defense kuwa safe dakika 90.
Yusuf Kagoma amezima nafasi ya Tadeo Lwanga kwa 100%.
Exact, yes. Angalia ambavyo leo amefanya ball blocks, kazuia mipira 18 kwenye eneo la katikati ambao ilikuwa ni hatari. Lakini area balls
Naomba ingilia interview. Kitu anasema, naona watu wanacheka, wanafikiri labda maneno za uongo ya Google. When you ask Google who is Yusuf Kagoma or who is the best defensive midfielder, wanakuletea na mimi nimeingia hapa ChatGPT, uko naona inasema nini?
Mtu aonyeshe kamera, tuone kwenye kamera.
Chat GTP hapa nimeandika kiungo gani mkabaji hatari Tanzania na wa East Africa, imeandika soma na Kiswahili ya haraka haraka.
wamesema
Chat GTP.
Hebu mpe dokta asome.
kwanza Google wameandika Chat GPT wameandika, wameleta picha ya Yusuf Kagoma kama nilivyosema, lakini wamesema Yusuf Ali Kagoma ni mchezaji wa mpira wa miguu kutoka Tanzania anayecheza kama kiungo wa kati wa ulinzi.
Chat GTP.
Alizaliwa tarehe 3 April 96 na kwa sasa ana umri wa miaka 29. Unaelewa? Hichi ndicho ambacho ameandika hapa. Mnamo tarehe 8 Julai 2024 Kagoma alijiunga na klabu ya Simba, moja ya vilabu bora vikubwa Tanzania. Klabu ya kujiunga klabu ya Simba alikuwa anacheza mchezaji wa Singida Fountain Gate FC. Uhamisho wake kwenda Simba ulifanyika baada ya msimu mzuri akiwa na Singida Fountain Gate ambayo alionyesha uwezo wake mkubwa katika nafasi ya kiungo cha ulinzi.
Inatosha. Bwana PT, tutarudi kwako.
Hiyo
Ngoja kwanza tumalizane na dokta.
nilikuwa nawaonyesha tu kitu gani.
Kwa hiyo sasa, nilikuwa kuzungumzia takwimu ukanikatisha.
Bwana haya maneno.
Amefanya ball blocks, amezuia mpira ya hatari katikati, mipira 18.
Amenusa hatari mara 19.
Yusufu Ali Kagoma.
Amefanya clearance ya area balls. Maana area balls kwa faida ya Radio 7. Area balls ni mipira ile ya juu ambayo inaweza kawa ni hatari kwenye lango lenu. Kafanya mipira 32. Yusufu Ali Kagoma ameifanya eneo la kiungo cha Al Masry kukosa raha dakika zote 90 za mchezo. Yusufu Ali Kagoma, kiungo Al Masry, yule kwa jezi namba 27 hakupata nafasi hata ya kunywa maji leo au ya kupitisha mpira kwenye eneo la kiungo cha katikati.
Pimpin Kamala, Dr.
Huyo ndio Yusuf Ali Kagoma.
Mohamed ni moja ya watu ambao inawezekana kwenye historia ambayo sisi kizazi hiki tutaenda kuambia watoto zetu na vizazi vyetu kwamba ni moja ya watu ambao walimpeleka mnyama nusu fainali. Kwa upande wako naye unamzungumziaje?
Anaitwa Musa Pimpin Kamara, Spider One. Spider mikono 8. Unaona vizuri? Mwili jumba, mwili mrefu, ameshiba. Ni mchezaji ambaye kwangu mimi ndio tuzo ya mchezaji kipa bora wa msimu kombe la shirikisho msimu huu. Ni tuzo ya Yusufu ya Musa Pimpin Kamara. Nami to me leo alikuwa na rate ya 10 kwa 10. Maana yake ni excellent accuracy, keep up on it. Ndio rate ambayo amepata leo kwenye performance ambayo ameonyesha. Performance yake ya uwanjani ni 100% leo Musa Pimpin Kamara. Na barani Afrika hakuna golikipa kwa sasa kama Musa Pimpin Kamara.
Barani Afrika,
Leo miguu yake na mikono yake miwili imetupeleka nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Wakati mnaelekea kwenye mikwaju ya penalty, labda wewe ulikuwa kwenye hali gani?
Nilikuwa kwenye hali mbaya sana kwa sababu penalti haziaminiki, yeyote anaweza kufungwa. Binafsi tulikuwa na uwezo wa kumaliza mechi dakika 90. Kwa hizi takwimu ambazo nimekupa. Nafasi kipindi cha kwanza nafasi 3 tumetengeneza magoli tumetumia 2. Kipindi cha pili tumetengeneza nafasi 7. Tumefanya touching balls. Tumegusa miguso kwenye eneo lao la 14 zone, miguso 140. Manake chance ya kufunga ilikuwa ni kubwa kuliko wao kutufunga sisi kwenye eneo lao. Elie Mpanzu Kibisawala, versatile player, orthodox player huyu. Huyu winga wa maajabu volcano huyu. Kiumbe ambaye ameshushwa na Mungu kutoka mbinguni aje kutupeleka nusu finali ya CAF Confederation Cup. Elie Mpanzu leo amechukua mechi na ameweka mfukoni. Na to me ndio alikuwa man of the match leo. Na alikuwa na rate ya 10 kwa 10. Excellent. Keep up on it, lakini pia kwa performance wise ya 100% leo. Na to me kwa michezo yote ambayo amecheza Afrika sasa hivi, kuanzia michezo ya CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho, huyu ndio mchezaji bora wa mashindano mpaka dakika hii.
Shirikisho pamoja na CAF Champions League.
Hujasikia au umesikia?
Kwa mara nyingine kwa faida ya watazamaji.
Yaani kwa michezo yote ambayo imecheza hatua hii ya raundi ya pili, kuanzia jana CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, mchezaji bora wa mashindano mpaka sasa ni Elie Mpanzu Kibisawala.
Unamuona mnyama akiingia fainali
Hii ndio ilikuwa starting point. Hii ilikuwa kama vile catalyst. Umeelewa? What is catalyst? Catalyst is a substance which accelerates or decelerate a chemical reaction to occur. Maana yake ni vichocheo. Hii ndio ilikuwa acceleration point ya sisi kwenda finali. Hakuna kutuzuia. Huyo Zamalek akipita leo, sisi tunamnyoosha, tuna historia naye. 2003 tulimtoa. Brother, this is Simba, na inapokuwa Benjamin Mkapa hapa, chochote ambacho hakiwezekani huwa kinawezekana. Believe in what? In faith. Unaelewa maisha yameanzia kwenye mind. Tulikuwa tunawaambia watu hii tunavuka, walikuwa hawajui maana yake nini. What you believe ndio hicho ambacho kinatokea na maisha yako. Aliwazalo mjinga,
ndio linalomtokea. Mimi
tumefurahi, tumefuzu, wenzetu hawamo.
hawapo. Mimi niseme shukrani kwa muda wako Dr. Mohamed.
Nashukuru sana.
Asante.
Neno la kuambia mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea mechi zijazo.
Waendelee kuisa.